Jina la Bwana libarikiwe. Sasa hivi naanza kuona bahari. Haleluya. Kwa hiyo neema ya Mungu inatosha. Mungu ametufundisha mambo mengi mengi, yawe machache yawe mengi, lakini Mungu ametufundisha. Hakuna anayesema kwamba sijaisikia sauti ya Mungu. Na maana neno lililokujilia ni Mungu amesema na wewe. Kama ulikuwa unajiuliza namna Mungu anavyosema na watu, basi hata unaposikia neno lake ujue Mungu amesema na nani? Mungu amesema na wewe. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo lazima tumtukuze Mungu katika yote, kwa sababu Mungu ndiye anayetuwezesha, Mungu ndiye anayetupigania, Mungu ndiye anayeweza kutupa kibali, Mungu ndiye anaweza kutusimamisha tena. Mungu ndiye aliyeweka agano pamoja na sisi, na agano lake ni agano la milele. Lazima ujue kabisa kwamba Mungu ameweka agano na wewe. Na ile siku ya tarehe 31 ndio tunaenda kulikamilisha agano. Sema amina. Sasa usipange kukosa, kwa sababu hiyo ndio siku ya kulikamilisha nini? Agano. Na lile agano liwe ni agano kweli kama lile aliloagana na wakina Ibrahimu, wakina Nuhu, wakina nani wote walioweka agano na Mungu. Na sisi Mungu anakwenda kuweka agano na sisi ili tukapate kumtumikia kama inavyopasa. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo moyo wako ufungue vizuri, moyo wako uandae vizuri, kwa sababu usije tu ukasikia, haleluya, kwamba na wale walihubiriwa neno kama hili lakini halikuwafaa. Uanze kuchanganya na imani. Haleluya. Mtu unaweza kuchanganyaje? Kwani ukisikia kitu cha imani na wewe unakichukua katika imani vile vile na unakitendea kazi katika imani ile ile. Kuna kufanya kazi katika imani na kuna kufanya kazi katika mwili. Haleluya. Sasa tunaposikia hapa, ina maana tujitahidi kuingiza katika roho. Ndio maana tumefundishwa mambo mengi ya roho. Isitoshe na tunda la roho tumepewa. Tumepewa na moyo mpya. Tumepewa na roho mpya. Haleluya. Kama ni moyo mbaya umeshaondoka. Kwa hiyo hakuna mtu ambaye tulianza naye atasema mimi sijaelewa wala sijafahamu kilichofundishwa. Kama ni funguo umepewa. Unajua, ukitaka kuhakiki kile kitu ambacho umekipokea, haleluya. Nasema ukitaka kuhakiki kile kitu ambacho umekipokea, maana yake lazima ukichukulia hatua. Maana unaweza kusema Bwana, nimesikia na mimi nataka nifanye nione. Kwa sababu Tomaso alipoambiwa neno la imani kwamba Yesu amefufuka, Bwana amekuja hapa ametutokea, akasema mimi nisipoweka mkono kwenye ubavu wake, kwenye kidole, yani pale alipochomwa mkuki na pale ambapo alipigwa msumari kwenye mkono, yani hayo nisipoyaona siwezi kuamini. Haleluya. Lakini na Yesu si amejidhihirisha? Akamwambia Tomaso, njoo uone, weka mkono wako kwenye ubavu. Weka mkono wako hapa kwenye kiganja changu, weka kidole chako. Alafu akamwambia heri anayeamini asipofanyaje? Asipoona. Lakini mimi ninachotaka kufundisha ni nini? Kwamba kama unaona imani yako haisimami, kile unachokisikia kichukulie hatua. Haleluya. Kichukulie nini? Kichukulie hatua ili kitokee, au ili Yesu ajidhihirishe, kwa sababu chanzo cha imani ni kusikia. Kile ulichokisikia sio kwamba ni kitu ambacho kiko hewa. Ina maana ndani ya kile ulichokisikia kuna kitu. Hili neno unalolisikia, hichi kinywa kinachotamka, katika ulimwengu wa roho kuna kinywa kingine. Haleluya. Kinachotoa lile neno ambalo linaenda kumdhihirisha Yesu.
Ndio maana unapochukua hatua utaona kile ambacho umekisikia Yesu anajidhihirisha, alafu utakiona waziwazi. Tatizo sijui ni tatizo, sijui ni nini. Unajua mtu anaposikia labda anaona amesikia tu, lakini hajui kwamba kile anachokisikia mtu ndicho anachotakiwa akichukulia hatua. Sasa wewe utaaminije? Hiyo imani yako itasimamaje kama hakuna vitu vinavyoonekana, kama hakuna vitu vinavyotokea? Haleluya. Kule kwetu mimi nikisema neno, wale wanaolichukulia hatua, hata kama hajawahi kuona, kesho atakuja kutoa ushuhuda. Maana akifika yeye nyumbani anasema, Mungu, kama vile mtumishi wako alivyosema, na mimi nataka nione. Sasa saa nyingine labda ninyi mnaonaje? Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Labda kwa sababu watu walikuwa wamezoea mfumo mwingine. Lakini JBF si ile ile. Tunakwenda kwa neno. Tunatenda neno. Tunaliishi neno. Sasa shida inatoka wapi? Haleluya. Ina maana shida inatoka au ugumu unakuwepo wapi? Chukulia hatua kile ulichokisikia ili tutoke mahali. Kama tunataka kutoka mahali tulipo. Usifikiri hapa kuna zile desturi za maombi. Maombi tunaomba sisi wote. Hapo ukiona nimeomba, tumeomba sisi wote. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Kama kuna mgonjwa, nampa mwanafunzi, mwambie muombee huyo. Siwezi sasa mimi sikwenda kuhangaika tena. Haleluya. Hizo ni kazi, kuombea ombea ni kazi za wanafunzi, sio kazi za mwalimu. Haleluya. Yaani wale wanaochukua mazoezi ndio namwambia Juliana, haya hilo jeshi la kwako. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Yaani kuonyesha kabisa kwamba yani tumeshavuka huko. Huko tumeshavuka. Tumeshavuka. Ina maana kuna mahali tunatakiwa tuvuke ili tuone. Hatutakiwi tuishie kama vile jinsi tulivyokuwa. Kwa sababu neema hii ni kila mtu anatakiwa achukue hatua. Kila mmoja. Ina maana unataka ujaribu. Hata kwenye kutoa akasema nijaribuni muone. Ina maana sisi tunatakiwa tujaribu kila kitu. Potelea mbali iwe popote vile, lakini tujaribu. Akasema onjeni muone. Unatakiwa kama unataka kubadilika, kile unachokisikia kichukulie hatua. Sio unaondoka na maswali. Chukua hatua. Muulize Mungu. Koma katika kila eneo. Muulize Mungu, nimesikia, nataka nione. Nimesikia na mimi nataka nisikie. Naambiwa kuna kuona, hivi wanaonaje? Haleluya. Maana yake vile ambavyo unaona wewe haviwezekani, yani ndio viko rahisi kweli. Yani ndio viko vyepesi kweli. Ni kwa sababu tu hujavichukulia hatua. Alafu mtu yoyote ambaye imani yake inakuwa, yani anapokuwa mjanja kwenye eneo la kiroho, yani Mungu anamuonyesha vitu vingi kweli. Usifikiri Mungu hapendi kuulizwa maswali, anapenda kuulizwa maswali. Mbona amesema njoni tuhojiane? Kwa nini wewe usimhoji na neno limesema? Haleluya. Mhoji. Sema naye. Ni baba yako. Umeniambia nimefanyika mimi kuwa mtoto wa Mungu. Maana yake ni ipi? Maana saa nyingine mimi nikisema unaweza usinielewe. Sasa wewe mwenyewe nimeambiwa mimi ni Kristo. Sasa Ukristo wangu mimi ni upi? Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Lazima ujue kabisa kwamba huo Ukristo ni maana yake ni nini. Unaona? Unakuwa serious katika jambo ambalo unalisikia kwa sababu hutegemei kubaki kama vile ulivyo. Halafu hatutegemei kuwa yani hatutegemei kufanana na wengine. Sijui hapo unaelewa. Yaani hatutegemei kufanana na nini? Na wengine. Kwa sababu sisi tunategemea kuwa watofauti. Sasa sisi watofauti ili tuwe na ushuhuda, ina maana lazima Mungu aseme na kila mtu. Hakukufanya uwe hapa JBF kwa bahati mbaya.
Amekufanya hapa ili ujue mapenzi yake ni yapi. Na kama Mungu amekufanya uwepo hapa uyafahamu mapenzi yake, lazima na ujue mapenzi ya Mungu ni yapi. Ananifundisha ndiyo yale ananifundisha, saa nyingine sielewi, lakini unatakiwa uvumilie, huwa unasikia. Basi kama hutaki kuchukulia hatua, basi vumilia tu, yashike tu. Lakini ni mtoto gani anayezaliwa hana hatua zozote? Hata we mtoto, hata we mzazi unaweza kufurahi. Unazaa mtoto hana hatua zozote. Hivyo alivyo ndivyo alivyo. Anakuwa ndivyo alivyo. Hatua, wale walio wazazi ndio wanafahamu hizo hatua za watoto. Haleluya. Sasa huyo mtoto kama hana hatua ya kwanza unayoifahamu wewe kwamba hatua ya kwanza ni ipi, inayofuata ni ipi, inayofuata ni ipi, mpaka anasimama mahali anaanza kusimama, mpaka anafikia mahali ya meno yanaanza kutoka, mpaka anafikia mahali anaanza kutamka tamka hata vitu hapa kama visomeki. So unaona huyo mtoto, ina maana yule mzazi sio anamsemesha semesha. Sasa wewe hutaki kusemesha semeshwa na Mungu, kwa sababu Mungu hawezi kukusemesha semesha wewe usipochukua hatua. Usifikiri kwamba Mungu anasema tu, hasemi tu. Haleluya. Mpaka uchukue hatua. Kibinadamu ndio mtu anaweza kumsemesha mtoto wake, lakini kiroho wewe lazima uanze kumsemesha Mungu. Ukiona Mungu anakusemesha wewe mwenyewe, amekuandaa kwa shughuli maalum. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Kama alivyomtokea Nuhu akamwambia tengeneza safina. Ina maana hilo jambo ni lingine. Na nimekuambia mtu wa namna hiyo ni kichwa. Haleluya. Ni nini? Basi ni kiongozi. Yaani atakuwa kiongozi mkubwa anayeweza kuongoza wenzake, kwa sababu hakuna mtu tena anaweza kumfundisha. Na ndio maana Mungu anaanza kumfundisha yeye peke yake. Hao wengine wanaambukizwa na yule ambaye sasa amepewa hiyo kazi, ndiye anayeweza kuambukiza. Sasa hapa mimi ninakuambukiza. Haleluya. Ninakuambukiza kwa kukufundisha kwamba kama unataka kufanikiwa, fanya hivi, kama vile mzazi anavyochukua hatua. Haleluya. Anavyochukua hatua kwamba mtoto wake zile hatua za awali zile za kwanza mpaka anafikia mahali anatembea na kumsemesha semesha. Ina maana ndio maana unamkuta mwingine anaanza kutengenezewa kigari, mwingine anaanza kutengenezewa hivi, mwingine anamweka hivi. Ina maana mradi tu zile hatua za yule mtoto zitimie. Sasa hapa mimi ninakufundisha kukuelekeza vile jinsi Mungu anavyosema na watu, jinsi Mungu anavyofanya, kwamba Mungu sio kwamba anafanya tu. Ndio maana unaweza kufanya jambo akakaa kimya. Haleluya. Anakutazama tu na wewe ukaanza kulalamika, Mungu kwani hujaniona? Amekuona. Huna ulichokisikia, huna ulichokiona, ambacho tu kinakupa picha. Ndio maana saa nyingine unaweza kufika kwenye hali fulani hivi ukashindwa kutamka hata jina la Yesu, maana ukilitafuta halionekani. Kwa sababu gani? Kwa sababu hukujizoesha. Kuna vitu unavyotakiwa ujizoeshe. Haleluya. So unamsikia wanasema hapa ta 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 ta. Yaani ndio hatua hiyo. Utafikiri mwaka kesho atasema ta ta ta. Sio hivyo tena. Ina maana na wewe kuna hatua unazotakiwa uzichukue. Kama huzichukui hizo, utaona kusema, mbona sasa mimi sibadiliki? Mbona mimi nasikia lakini labda kama hakipo. Haleluya. Kule kwenye dini hatukubadilika kwa sababu kile kitu hakiambukizi. Hakifanyeje? Hakiambukizi kwa sababu mpanzi hayupo. Hebu rekebisha vizuri hapo. Haleluya. Kwa sababu nini? Kwa sababu mpanzi hayupo. Lakini kama mpanzi upo, ina maana kila kitu kitarekebika. Haleluya. Kila mbegu itaanguka mahali palipofanyaje? Palipokusudiwa. Sasa hii ni mbegu ambayo imepandwa kwenye udongo nini? Mzuri.
Maana mdongo mzuri ni ule ulioandaliwa na mwenye shamba. Sasa wewe mwenye shamba ameshakuandaa. Haleluya. Na ameshakutangazia matangazo yote. Ina maana kinachotakiwa kumbe ni wewe. Ninasema kama umepewa moyo mpya, roho mpya, moyo wa jiwe umeondoka. Ala. Sasa unafikiri kumebakia nini tena? Kama sio kuchukulia tu hatua kile ulichokisikia, ili uone matokeo ya kile ambacho umepata hilo tangazo. Haleluya. Maanake kile ulichokisikia ili kitimie ni lazima, ni lazima, ni lazima uchukulie nini? Uchukulie hatua. Na ndio maana sasa watu ukiwaambia shuhudia, ina maana hawezi kusema nimeonyeshwa hivi. Ina maana watakuwa wanaongea tu wale wanaosema manabii. Lakini sio kwamba Mungu anaonyesha manabii tu. Wewe ukikomaa Mungu anaonyesha kila mtu. Mungu hana nini? Hana upendeleo. Nabii ni neema tu ambayo ameipata, kwamba Mungu amemuona anaweza kusimama mahali fulani. Haleluya. Sasa unafikiri na moyo wako wewe, aisee, rekebisha vizuri hapo maiki. Haleluya. Usifikiri na wewe hufai. Ina maana na wewe unafanyaje? Na wewe unafaa. Sio kwamba hufai. Haleluya. Na wewe unafanyaje? Na wewe unafaa. Hakuna mtu asiyefaa mbele za nani? Mbele za Mungu. Kila mmoja anafanyaje? Kila mmoja anafaa. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Au unataka niifanye kama lambalamba? Maana lambalamba ndio inawekwa mdomoni. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo kila mmoja kwa Mungu ni wa thamani. Hakuna asiye na thamani mbele za Mungu. Kila mmoja. Yaani kila mmoja. Kwa sababu sisi Mungu ni yule mmoja aliyemuumba kila mtu. Sasa unafikiri Mungu ana upendeleo? Mungu hana upendeleo. Kinachotakiwa ni wewe mwenyewe. Yaani ni wewe mwenyewe ukiamua kubadilika. Ukiamua kubadilika, yani wewe uamue mabadiliko. Kwamba mimi nimeamua. Sasa mwingine akasema mbona mimi nimeamua, mimi nimeshajitoa. Kuna mahali. Yaani kuna mahali. Ukiona una juhudi, una juhudi lakini si katika maarifa. Hauwezi kuchukua juhudi kwa kutaka wewe mwenyewe. Unachukua juhudi kwa kile ulichokisikia. Alafu unatoa na tangazo kabisa. Nimesikia hili. Unaona? Huchukui tu kwa sababu unachukua. Unachukulia kwenye mbegu iliyopandwa. Haleluya. Alafu pia na mawazo yako sasa yaanze kubadilika. Yaani mawazo yako yaanze kubadilika. Halafu hayabadiliki tu. Yanabadilika kwa ulichokisikia. Yaani ndicho kinachoweza kukubadilisha. Kwani unafikiri kwa nini nimesema kwa nini dini haibadilishi? Kwa sababu kile unachokisikia hakiwezi kumbadilisha mtu. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa sababu kile kinakuwa ni cha mazoea. Yaani siku zote ni hicho hicho. Yaani hakuna jipya. Yaani kwenye dini hakuna jipya. Hakuna kitu kipya. Hakuna nini? Hakuna kitu kipya. Sasa kama hakuna kitu kipya, maana yake sisi Mungu mbona anatupa kipya kila siku? Kinaweza kifanane kama kile kile, lakini kikija lazima kunakuwa na sura nyingine. Kinaleta na picha nyingine ambayo Mungu anajua kabisa kwamba hii nikiileta kwa huyu, ninajua kabisa kwamba hii inambadilisha, hii inamtoa mahali alipo. Haleluya. Jaribu kuufanya ufahamu wako uwe unatenda kazi kama ulivyokusudiwa. Sema amina. Yaani ule ufahamu wako hebu ufanye kazi kama ulivyokusudiwa, ili ujue ni nini yaliyo mapenzi ya Mungu. Huwezi kuyafahamu mapenzi ya Mungu, huwezi. Na ndio maana mimi ninapenda sana kukufundisha vitu vya kawaida. Haleluya. Napenda kukufundisha vitu vya nini? Nikiweka kile kigumu, ujue ndio wakati wake ndio kinakaa hapo. Lakini kwanza tunakwenda na vitu vya nini? Vya kawaida, maneno ya kawaida kabisa. Na yale ya kawaida kabisa, ina maana yale, unajua watu wengi, ngoja nikwambie, watu wengi wanafikiri Kuelewa jambo au kufahamu jambo. Kuelewa jambo au kufahamu jambo. Anafikiri labda lije kwa njia gani au lije kwa utaratibu upi. Kumbe kuelewa jambo ni kile kitu cha kawaida kabisa cha siku zote. Kuelewa jambo ni yale maisha ya siku zote unayoyaishi. Kuelewa mambo ya kiroho ni kwanza uyafahamu unayoishi yako sahihi, yale unayoyaishi. Halafu ukishajua yale unayoyaishi yako sahihi, jaribu kuchukua neno unalolisikia. Ina maana pale ni Mungu anakusemesha. Ukishajua usahihi wa maisha yako, kwamba unajua usiue, usizini, usiibe. Ukishajua mimi sipo, yani na mengine yanayofanana na hayo. Ukishajua mimi sina tabia zile ambazo wanadamu wengine wanazo, maana yake hili neno linapokujilia, ina maana linakuja kuboresha yale maisha yako. Unashangaa wewe unajengwa kiroho, alafu unajengwa na kimwili. Haleluya. Kwa sababu usifikiri kwamba unaposikia neno la kiroho unafikiri linajenga tu katika roho. Hapana, na mwili linaubadilisha. Kwa sababu kuna mazingira ambayo mwili umepitia. Hasa huwezi kubadilishwa ndani kama na nje hakubadilishwi. Kila unapotengenezwa nje, ina maana na ndani. Na tunaposema unapotengenezwa ndani na nje kunatengenezwa, ina maana unapotengenezwa moyo, yani na mwili wako wote unatengenezwa. Maana moyo wa mtu, yani mwili wako wewe umebebwa na moyo wako. Kama hakuna moyo, maana yake hakuna mwili. Lakini ili mwili uwepo, lazima na moyo uwepo. Haleluya. Sasa hivi vitu ni vitu vya kawaida vinapotajwa, lakini kuna nini? Anasema kuna vigezo na masharti yasipozingatiwa, utashangaa kuna vitu mbona havikai, mbona havionekani? Lazima kwanza ujue kabisa kwamba moyo. Jana nikasema kwamba Mungu alimwambia nabii, mimi sitazami kama wanadamu wanavyotazama, kwa sababu wanadamu wanatazama sura ya nje. Akasema lakini mimi ninautazama moyo wa mtu, maana kinachobeba ili Mungu akuone, maanake lazima kwenye moyo wako umebeba nini. Ndio maana Daudi akasema, moyoni mwangu nimeliweka neno lako ili nisikutende dhambi. Kumbe neno la Mungu linapokuwa ndani ya moyo wa mtu, huwezi kutenda dhambi. Haleluya. Yaani moyo wako ukijaa neno. Ndio maana kwenye Agano Jipya akasema kwamba neno la Kristo na likae kwa wingi mioyoni mwenu. Unajua kwa nini amesema neno la Kristo? Ina maana hilo neno la Kristo ndilo linalomuumba Kristo. Yaani neno la Kristo ndilo linalomuumba nani? Kristo. Ina maana kama hakuna neno, maana yake Kristo hawezi kuumbika. Kwani wewe hujasikia Paulo akisema, vitoto vyangu vichanga ninawaonea shauku, naomba Kristo aumbike ndani yenu. Sijui kwamba upo hapo. Kristo aumbike nani? Maana anajua haiwezekani kuelewa jambo, haiwezekani kufahamu jambo kama Kristo hajaumbika ndani ya mtu. Yaani lazima Kristo aumbike ndani yako. Zaidi ya hapo, ina maana inakuwa ni ngumu sana. Inakuwa ni ngumu sana, inakuwa ni ngumu sana kubadilika. Haleluya. Ngoja nikwambie, hili neno linakuja kubadilisha mawazo yako. Yaani linakuja kubadilisha mawazo yako. Kubadilisha vile ulivyokuwa unawaza, vile ulivyokuwa unafikiri. Kisha kubadilisha, ina maana huwezi kuwaza kama ulivyokuwa unawaza, huwezi kufikiri kama unavyofikiri. Maana yake kuna mambo yatabadilika. Kuwaza kwako kutabadilika, kufikiri kwako kutabadilika, ufahamu wako utabadilika, akili zako zitabadilika.
Sasa usifikiri kwamba ni kitu chepesi tu. Hapana, sio kitu chepesi. Inatokana na wewe mwenyewe, ni hatua gani ulizozichukua. Ngoja nikwambie, kuna watu wenye kipawa au wenye vipawa. Haleluya. Kuna watu wenye vipawa, ni rahisi sana kuelewa jambo. Yaani mtu mwenye kipawa. Yaani mtu mwenye kipawa kuna kitu ndani yake ambacho ametengenezewa. Ni rahisi sana kuelewa jambo. Haleluya. Na ndio maana kuna kipawa pia kuna karama. Ndio maana Yesu alipokutana na mwanamke Msamaria hakumwambia ungejua kipawa cha Mungu, akasema ungejua karama ya Mungu. Haleluya. Yaani angejua karama ya Mungu, ungejua utendaji wa Mungu. Ungejua utendaji wa Mungu. Yaani ingekuwa haraka sana ungeelewa. Lakini bahati inakuwa ni ngumu. Kwa sababu karama sio rahisi sana kumtambulisha mtu na ukamwona na hekima na ufahamu, ila kipawa. Kwa sababu kipawa hata kama mtu hakuokoka, unajua tu kabisa huyu ana kitu cha tofauti. Maneno yake, matendo yake yamejaa. Mtu mwenye kipawa ana vitu vilivyojaa, havitoki nusu nusu. Haleluya. Hata kama ni mchungaji, hata kama yuko kwenye dini, kama ana kipawa unajua kabisa kwamba huyu sio wa kawaida. Hata kama ni mwalimu wa shule, kama ana kipawa ina maana unamjua. Halafu mtu mwenye kipawa anaipenda kazi yake anayoifanya. Anaipenda nini? Anaipenda kazi yake anayoifanya. Kwa sababu anajua kwanza anachokifanya. Haleluya. Lakini karama unaweza unajua karama ni yani ni sawasawa na kitendea kazi tu. Ni sawasawa na nini? Na kitendea kazi. Na ndio maana ukakuta watu wengi wakaacha karama zote wakachukua karama ya muujiza. Basi hiyo ndio ina nguvu sana. Halafu ukimkuta mtumishi ana karama ya miujiza, anaona ndiyo mkubwa kuliko wengine. Kwanza acha huduma, hawezi kumfikia hata mwenye kipawa. Hawezi kumfikia. Hawezi. Kwa sababu kipawa ni asili ya kimungu kabisa. Yaani ni asili ya kimungu kabisa. Sio kitu, yani sio kitu cha kupandiwa. Karama unaweza kupandiwa. Haleluya. Lakini kipawa ina maana ni asili kabisa. Ndio maana hata kwenye Biblia wakitakiwa watu kama ni wahunzi, kama ni mafundi, ina maana Mungu anachagua mwenyewe, mchukue uli, mchukue nani, mchukue nani, mpe kazi hii, maana anajua kwamba kuna kitu kilichokuwa ndani yake kinaweza kuitenda hii kazi. Sasa na wewe tu si ujitahidi tu ili na wewe uonekane kwamba mchukue fulani na fulani, ukiwaweka hapa wanaenea. Maana yake unatakiwa uenee katika eneo ambalo Mungu amekuweka. Haleluya. Maana tutafikia mahali tutasema kwa ajili ya huduma. Maana kuna huduma nini? Kuna huduma tano. Hasa katika ile huduma tano pia na wewe unatakiwa ujue unahudumu vipi, ili usije ukasimama tu kwenye karama ukaona kabisa kwamba ndio umefika. Bado hujafika. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Paulo anasema unaweza kufanya hayo yote, lakini mtu anayehubiri huyo ni mtu mkubwa. Akasema anayehutubu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ina maana hili neno usifikiri kwamba ni kitu kidogo. Yaani neno ni uumbaji. Neno ni uumbaji. Halafu hili neno ndilo linalokamilisha yale uliyoyasikia, yale ambayo yametengenezwa ndani yako. Maana yake hili neno ndio linaenda kutengeneza ili yatimie. Ndio maana ukiacha kuja kwenye vipindi utasema tu nimetangaziwa, nimetangaziwa, mimi mtume, mimi mtume. Mbona mnacheka? Yalitokea hayo Mtu anabaki tu wewe mtume, kila anayemkuta mimi mtume. Kienda Mwanjola yote wanajua mtume amepita hapa.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Yaani imekuwa kama tangazo, mimi mtume. Mradi tu ameambiwa wewe nini? Mtume. Sasa usije ukabakia na historia. Kwa sababu gani? Neno sasa ndio linaenda kukamilisha huo uumbaji. Haleluya. Nimesema kwamba mlango wa kwanza Yesu Mungu alifanya vitu vyote na hata mtu ameumbwa katika ulimwengu wa roho akiwa nini? Akiwa kwenye roho. Mlango wa pili wa Mwanzo ndio Mungu akaanza kuvidhihirisha vile ambavyo ameshavitengeneza katika ulimwengu wa roho. Ina maana wewe katika ulimwengu wa roho maana yake imeshakuwa. Kama katika ulimwengu wa roho imeshakuwa, ina maana sasa vinatakiwa sasa vidhihirike. Yaani kudhihirika kwanza vidhihirike kwako. Kwa sababu huwezi kufanya, huwezi kutenda kitu kisichodhihirika kwako. Yaani usichokifahamu. Maana yake lazima kitu unachokifahamu. Kwani unafikiri watu wanapoenda kusomea kazi ya Mungu, unafikiri kwa nini wanaenda? Ili wawe na cha kusema, ili wawe na cha kufanya. Eti si ndio hivyo? Eh? Yaani unasomea ili uwe na kitu cha kuwafanyia hao watu. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Hasi na maana kama kuna elimu juu ya watu, ina maana kuna elimu pia juu ya roho za watu. Halafu hiyo elimu ina maana ukishakuwa nayo, wewe mwenyewe lazima unatambua mimi nina kitu. Mimi nina kitu ndani. Unajua tatizo ni kwa sababu watu wamezoea vitu vya kushangilia tu. Unafikiri vitu vya kushangilia tu vinaweza kukusaidia? Darasa ndio unaweza kumsaidia mtu. Usifikiri vitu vya kuzomea tu kila saa ndio vinaweza kumbadilisha mtu. Watu si wangebadilika. Na kanuni ya Yesu ni kuwafanya watu wote kuwa wanafunzi. Ndio maana tukwambia JBF namba 1, maana tunawafanya watu wote kuwa mwanafunzi. Maana yake tunaenda na kanuni ya Yesu. Kwenda kuwafanya watu wote na mataifa yote kuwa wanafunzi. Kwani amesema mzee? Kwani amesema kijana? Amesema yeye anachotaka ni wanafunzi. Mbona alimchukua Petro alikuwa ni mzee? Wewe unafikiri Petro alikuwa ni kijana? Yesu alikuwa ni kijana, lakini Petro alikuwa ni mzee. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Wewe ukimwona mzee Mama Senjele hapo unamwona ni mzee. Ni mzee Mungu angemtumia. Bado kabisa hapo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Maana angemuona mzee asingepitia hapo. Lakini anajua huyo anafaa kumpitisha hapa na kupitisha vitu vyote mahali hapa. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo ni muhimu sana kwamba kuna vitu tunavyotakiwa sisi kwanza tuvielewe. Tujue kanuni ya kimungu ni ipi. Tukishajua kanuni ya kimungu ni ipi, ndipo tutakapoweza kufanya kama vile Mungu anavyotaka tufanye. Kwamba Mungu anataka tufanye nini? Mungu anataka mimi, lazima ujipembue. Mungu anataka mimi niwe wa namna gani? Haleluya. Halafu pia ukitaka kujua hiyo, lazima kwanza wewe mwenyewe usahihishe makosa yako. Yaani sio mtu akusahihishe, wala sio Roho Mtakatifu akusahihishe. Wewe mwenyewe kwa akili yako sahihisha kwanza yale uliyokuwa nayo ili umpe nafasi. Huwezi kumpa nafasi kama hujajua makosa yako. Anasema Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje. Utusamehe nini? Sasa wewe umeshasamehewa. Je, wewe mwenyewe kama umeshasamehewa, wewe una ufahamu gani na msamaha ulioupokea? Kwanza lazima wewe usahihishe. Maana hiyo unaweza kuifanya tu ni kitu cha kawaida. Lakini ili kisiwe ni cha kawaida, lazima kwanza wewe mwenyewe ujitazame. Yaani ujimulike wewe mwenyewe. Kwani wewe hujasikia? Akasema toa boriti kwenye jicho lako, ndipo utakapoona kibanzi kilichokuwa katika jicho la mwenzako. Toa kwanza boriti kwenye jicho lako, ndipo utakapoona kibanzi kilichokuwa katika jicho lako. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kumbe unatakiwa na wewe mwenyewe kwanza ujiangalie. Maana saa nyingine unaweza kumuona tu fulani fulani yule, kumbe na wewe mwenyewe unahitaji matengenezo. Ndio maana akamwambia tengeneza kwanza mambo ya nyumba yako. Kwa hiyo kwanza unatakiwa utengeneze mambo ya nyumba yako, kwa sababu hata ukisema kama ninavyosema, yaani unataka uonekane kwamba yale unayosema yako safi, kwa sababu usafi wako kuanzia leo hauhesabiki kwa wanadamu. Usafi wako unahesabika na Mungu. Maana Mungu ndiye anayetaka kuona usafi uliokuwa ndani yako, sio sasa ni mtu. Kwa sababu mwanadamu gani anayeweza kuelewa wazo la mtu? Mimi ninaweza kujua kwamba una mawazo gani. Tena mimi saa nyingine ninashangaa mtu akasema amenisema mimi tu. Nimekusema na wewe tumelala wote. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Wewe umelalia kwingine, umeamka kwingine. Na mimi nimelalia kwingine, nimeamka kwingine. Sasa ina maana Mungu anakujua. Ndio maana anaposema na wewe anataka ubadilike. Anataka ufanyeje? Ubadilike. Sasa mtu mwingine yeye anasukumia pembeni, anasema hili sio la kwangu, au analiwekea ukuta. Hapana. Maana yake kuonyesha ninataka nibakie vile vile. Sasa neno hili linapokuja, maana yake linakuja kutoa maisha ya zamani ili maisha mapya yaonekane. Tumesema kwamba ondoka uangaze. Hasa utaangaza mahali kuna giza. Lazima ukiangaza giza limefanyaje? Limeondoka. Maana giza haliwezi kufukuza giza. Haleluya. Giza linaweza kufukuzwa na nuru. Ndio maana usiku tunawasha taa, maana mchana umeisha. Mchana ukiisha giza linaingia. Tena hakuna anayeliita. Wewe unashangaa tu yale mabadiliko. Unashangaa sijui inakuwaje. Hapa mahali na penyewe unatakiwa ujiulize vizuri kila mmoja. Sasa giza linakujaje? Hujui. Haleluya. Asubuhi kunapopambazuka inakujaje? Hujui. Ina maana kama hayo hatujui, basi tujifunze hata katika yale Mungu ambayo ameyafanya yeye mwenyewe. Hii ndio tunafika mahali tunasema, "Mungu anatisha." Kwa nini Mungu anatisha? Kwa sababu matendo yake yanatisha kama nini. Na ukishajua matendo ya Mungu, huwezi kumzoea Mungu. Huwezi kumzoea Mungu. Yaani haiwezekani kumzoea nani? Mungu. Kwa sababu matendo ya Mungu yanatisha na Mungu mwenyewe anatisha. Unajua hatishi kwamba labda ni kitu kinachotisha. Tunasema anatisha, ina maana njia zake na mipango yake yanatisha. Kwa sababu kitu kinachotisha ni kile ambacho huna ufahamu nacho. Unapokiona ina maana kinatisha. Haleluya. Ndio maana hapa akitokea simba sasa hivi, kila mmoja ataanza kunyanyua masikio, anataka kukimbia. Kwa sababu anafanyaje? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Hebu fungua kitabu kile cha Waefeso, waraka wa Mtume Paulo kwa Waefeso, mlango wa 4 unaanzia mstari wa 11.
Waefeso mlango wa 4 mstari wa 11. Maandiko yanasema,
Yanasemaje?
na wengine kuwa manabii,
Alisema naye alitoa wengine kuwa nini?
mitume.
Yaani pale Yesu alipopaa akasema alitwaa mateka. Haleluya.
Amina.
Alipotwaa wale mateka, wengine akawaita nini?
Mitume.
Mitume. Kama unavyotuona hapa sisi ni nini?
Mitume.
Ni mitume. Yaani dunia ikubali isikubali, lakini JBF kuna mitume.
Amina.
Na mimi ninakwambia ukweli, kama hakuna mtume maana yake hakuna kanisa. Kuna kanisa la mchungaji,
Amina.
kanisa la mtume.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Kanisa la mtume linakuwa lina nguvu. Ndio maana alianza kwanza na mtume.
Kwamba lazima mtume awepo.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Unafikiri kwa nini Waislamu wanamuita Yesu mtume? Maana yake wanajua mtume ndiye anayeweza kusimamisha jambo likasimama.
Amina.
Mtume ndiye anayeanza kuanza jambo lolote na likafanikiwa.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Maana yake kama hakuna mtume, hakuna kitu ambacho kinaweza kusimama. Ndio maana unaweza kuvikuta vitu vinalegalega. Vitu hayo vyote vinaweza kwenda kibinadamu tu. Haleluya.
Amina.
Labda ngojea kabla sijaenda. Na wengine
Na wengine kuwa wainjilisti.
Na wengine kuwa wainjilisti. Sikiliza. Sasa mwinjilisti. Mwinjilisti. Akasema na wengine kuwa nini?
Wainjilisti.
Wainjilisti.
Na wengine wachungaji.
Wewe hujasoma vizuri. Hebu anza vizuri, umerukaruka. Tutakupa miwani sasa hivi.
Naye alitoa wengine kuwa mitume. Na wengine kuwa manabii.
Sasa hiyo ulikuwa umeiacha wapi? Ngula mwenyewe alikuwa anasikiliza hapa. Asikie manabii. Akasema hawa mitume wanatembea na manabii. Haleluya.
Amina.
Maana yake akionekana anayeweka nguzo lazima awe na mpiga tochi.
Amina.
Hizo ndio nguzo za kanisa. Na kanisa kama hakuna mtume, kama hakuna nabii, limekufa. Yaani limekufa. Ndio maana sasa dini imekufa. Unafikiri kwa sababu gani? Yaani hapa nataka nikuonyeshe. Kwa sababu vile vichwa vimeachwa wakapewa mikia. Hivi sio hapo hapo.
Amina.
Yaani vichwa vimeachwa pembeni, halafu mikia ndio ikafanywa ndio vichwa. Kanisa kama hakuna mtume, kanisa kama hakuna nabii, maana yake limekufa.
Amina.
Yaani limekufa kabisa, hakuna uhai mahali hapo.
Amina.
Kwa sababu hakuna anayeona. Hakuna anayefanyaje?
Anayeona.
Yaani kanisa lililokuwa hai lazima kwanza mtume apite hapo, hata kama amepita. Halafu hapo mahali kuwe na mtu anayeitwa nabii.
Amina.
Kwa sababu akikosekana nabii mahali hapo, hakuna kitu kitaendelea. Wewe jiulize, kwa nini taifa zima la Israeli kuna wafalme, kuna nani, malizia na unaowafahamu, alafu na nabii ndio mtoa ujumbe kutoka kwa Mungu. Yaani kama anakosekana yeye, hakuna kitakachoendelea. Hakuna. Hakuna kitakachofanyika kikafanyika. Haleluya.
Amen.
Labda unajua kwa nini manabii huwa hawapewi nafasi nzuri au mitume hawapewi nafasi nzuri? Kwa sababu kuna mtu mmoja akasema siku hizi kuna makristo. Sema makristo.
Makristo.
Sio wakristo, ma. Alafu akasema mengine kuna manabii wa nini? Wa uongo. Yaani wamezuka. Yaani hilo ndio tatizo. Ngoja nikwambie. Hakuna mtu anayeweza kutangulia kama hakuna aliyemtangulia. Yaani hakuna mtu anayeweza kufanya jambo lolote, liwe la kimwili, liwe la kiroho, kama hakuna mtu aliyetangulia. Lazima kuwe na mtu ametangulia. Lazima kuwe na mtu ametangulia. Huwezi kufanikiwa wewe mwenyewe kama hakuna mtu aliyekutangulia. Lazima kuna aliyekutangulia.
Amina.
Hata wewe hapo ulipo kuna mtu amekutangulia. Na ndio maana uko hivyo.
Amina. Amina.
Kama hakuna aliyekutangulia haiwezekani. Inagoma. Yaani lazima igome. Haleluya.
Amina.
Unamjua mtu anayeitwa Yohana Mbatizaji?
Amina.
Na unamjua mtu anayeitwa Yesu?
Amina.
Kama Yesu ni Mungu, ni mwana wa Mungu, hakuja tu duniani mpaka kuna mtu amtangulie. Sasa wewe utawezaje kufanya kitu chochote hakuna mtu aliyekutangulia? Ukiona mtu amekuwa mahali ujue huyo mtu anatoka kwa Mungu.
Amina.
Yaani ukiona mtu anafanya jambo hakuna aliyemtangulia, ujue Mungu ndiye aliyemtangulia mwenyewe.
Amina.
Kumtengenezea ile njia. Na ndio maana Yohana Mbatizaji alikokuja akiulizwa, wewe ni nani? Akasema mimi ni sauti ya mtu aliaye nyikani, yanyosheni mapito, itengenezeni njia ya Bwana.
Nyikani, mapito ya Bwana.
Akaulizwa, wewe ni nani? Wewe ni Kristo? Akasema hapana. Wewe ni nabii? Akasema hapana. Sasa wewe ni nani? Wale waliotutuma tunataka tuwapelekee majibu. Akasema nendeni mkawaambie ni sauti ya mtu aliye nyikani, yanyosheni mapito, yanyosheni mapito, itengenezeni njia ya Bwana. Palipokuwa na shimo lifukiwe, palipokuwa na kona panyoshwe.
Amina.
Palipo paruza pasawazishwe, palipokuwa na kona panyoshwe.
Amina. Amina. Amina.
Haleluya.
Amen.
Maana yake kuonyesha kwamba alikuja kumtengenezea Yesu njia. Maana yake Yesu amekuja, ametanguliwa na Yohana Mbatizaji. Sasa kama Yesu ametanguliwa na Yohana Mbatizaji, mimi na wewe
Amina. Zaidi.
Yaani hatuwezi kufanya jambo likafanyika kama hakuna aliyetangulia.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Na ndio maana Yesu alipoweka mitume katika kanisa, aliweka nguzo.
Amina.
Alipomtanguliza mtume, alipotanguliza nabii, anajua nabii mtume anaweza kuanzisha jambo na likafanikiwa. Na humo humo ndani lazima wazaliwe manabii.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Lazima wazaliwe nini?
Manabii.
Wakikosekana hao, yani hakuna. Hakuna. Nimesema kulikuwa na wafalme, kulikuwa na nani, na wale unaowafahamu wote. Nabii hakosekani. Tena mahali pengine kuna manabii waonaji. Wakitaka kuuliza jambo kwa Mungu asema tukamuulize nabii muonaji. Hata Sauli, mtoto wa Kishi, baba yake alipopoteza ng'ombe na punda, alipoenda kutafuta, wako wawili, yule msaidizi wa nyumbani kwao, yule houseboy aliambatana nani? Na Sauli. Walipotafuta wamechoka, wakaulizana, je, mji huu hakuna nabii muonaji tumuulize kwa Bwana ili tujue ng'ombe zetu zimepotelea wapi na punda? Akauliza, akaambiwa kuna nabii mmoja kule Rama anaitwa Samueli. Wakaenda mpaka kwa nani? Kwa Samueli. Walipofika kwa Samueli, kumbe na Israeli na wenyewe wameshamwambia Mungu, hatuhitaji nini? Hatuhitaji kitu chochote. Tunataka sisi tuwe na mfalme. Mungu akawaambia, ina maana mimi kuongoza mmechoka. Akasema tumechoka kuongozwa na wewe. Tumechoka kuongozwa na waamuzi. Maana yake kulikuwa na watu wanaitwa waamuzi wanaosimama mbele, Mungu anawatumia. Haleluya. Wakasema hiyo mataifa wana wafalme na sisi tunataka nini? Mfalme. Ndio Sauli alipofika kule akatiwa mafuta. Yaani ameenda kuulizia ng'ombe, anaenda kupata ufalme. Haleluya. Kuna chaguo la wanadamu, halafu kuna chaguo la Mungu. Haleluya.
Amina.
Sasa lazima ujiulize kwamba chaguo la Mungu ni lipi na chaguo la mwanadamu ni lipi. Kwa sababu hatutegemei vya kimwili, tunategemea vya kiroho.
Amina.
Ili unajua Mungu ametukusudia mambo mema.
Amina.
Mungu ametukusudia mambo makuu.
Amina.
Tena na ya ajabu.
Amina.
Lakini kwa sababu hatuyaoni, yani saa nyingine nafikiria kama mtu angejielewa. Anasema mama, ungejua karama ya Mungu. Ngoja nirudie hapo. Mama, ungejua karama ya Mungu kwamba huyu anayekuomba ni nani, ungemuomba wewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Unajua kuna vitu vingine tunatakiwa tuvielewe.
Unajua kuna mambo mengine tunatakiwa tuyafahamu kwa wepesi, kwa sababu Mungu ametukusudia mambo mema sana. Ukiona mpaka Mungu anakufundisha hivi, ujue kwamba Mungu amekukusudia mambo mema.
Amina.
Ambayo anataka uyaone ili upate kumtukuza katika roho na nini na kweli. Yaani ili Mungu akapate kutukuzwa. Sasa Mungu anawezaje kutukuzwa? Mungu anaweza kutukuzwa unapoyaona mabadiliko ndani yako. Lazima kuonekana na mabadiliko. Yaani lazima uone kwamba kuna tofauti.
Amina.
Maana Mungu yani alivyomuumba mwanadamu sio kama vile unavyofikiri na vile unavyowaza. Mungu alipomuumba mwanadamu hakumuumba afanye kitu chochote. Kwa sababu sisi tunawafanya kazi wanaoitwa ni malaika. Hasa wafikiria malaika wanakaa mbinguni, lakini wanakuja kutuhudumia sisi huku duniani. Wewe unafikiri wewe ni mtu wa namna gani?
Sio wa kawaida.
Maana saa nyingine unaweza kujisahau mwenyewe kwa sababu hujui ni kitu gani kinachoendelea. Sasa wewe fikiria wenzako wakilindwa na Wamasai, wewe unalindwa na malaika.
Amina.
Alafu kitu cha ajabu, mtu anaweza kuja, akija anaona yani mtu amekaa pale nje na ameshika na bunduki kabisa. Au anawakuta watu, wewe hujasikia mtu anashuhudia wakisema, bwana nilienda pale, yani wachawi. Nilikuta bwana wanaimba bwana pale sebleni. Nilikuta bwana wamekaa pale nje, nikashindwa kuingia pale. Hivi chukua hapo hapo.
Amina.
Akasema niliwakuta wanaimba. Nilikuta pale nje bwana, yule mwenyewe yupo. Unaona sasa? Haleluya. Yaani malaika amegeuzwa, anaonekana ni mtu.
Amina.
Alafu unafikia mahali unajidharau. Wewe unalindwa.
Amina.
Basi kama huamini kwamba kuna malaika, unalindwa na nguvu za Mungu kwa njia ya imani.
Amina.
Ina maana tunapoamini na ulinzi wa Mungu unakuwepo.
Amina.
Kinachotakiwa sisi ni kusimama imara ili tuone Mungu alichotukusudia, kwamba Mungu amenikusudia nini?
Amina.
Kwa nini Mungu ananifundisha?
Amina.
Hivi vyote vyatoka wapi? Nasema ni huruma tu.
Hata na sisi sote tutakapofikia umoja wa imani.
Hata na sisi wote hapa tutakapofika kwenye umoja. Kumbe hata imani unatakiwa ufikie kwenye umoja.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Anasema hata sisi wote hapa tutakapofika kwenye umoja wa nini?
Wa imani.
Wa imani.
Na kumfahamu sana mwana wa Mungu,
Tunapofika kwenye umoja wa imani, maana yake tutamfahamu sana Yesu.
hata kuwa mtu mkamilifu.
Hata kuwa mtu mkamilifu. Mtu mkamilifu ni mtu ambaye halipungui neno lolote.
Amina.
Ni sawa sana vile tunapo, yani ukiwa mkamilifu ina maana na lile tunda la Roho, kile kifuniko kinachoitwa upendo, maana yake tayari kimeshaumbika.
Amina.
Kwa sababu mahali palipokuwa na upendo ndio ukamilifu wa Mungu uko hapo. Kwa sababu Mungu ni pendo.
Amina.
Ina maana ukamilifu kumbe tunaweza kuupata hapo. Akasemaje tena?
Hata kufikia kwenye cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo.
Kila kitu kiko nini?
Kamili.
Kiko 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 kamili.
Kamili. Kamili. Amina.
Haleluya.
Amen.
Ina maana na wewe unafikia kwenye cheo kamili.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Ukiwaza na mbingu inajua.
Amina.
Ukifikiri na mbingu inajua.
Amina.
Yaani sio vitu vya kuhisi tena. Kwa sababu umeshakuwa na cheo cha nini?
Cha Kristo.
Cha juu.
Amina.
Ina maana wewe sio wa cheo cha chini tena.
Amina, amina.
Wewe ni wa cheo cha nini?
Cha juu.
Cha juu. Sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu, ninakushukuru kwa neema yako, kuanzia
Ninakushukuru kwa neema yako, kwa sababu kuanzia leo, kumbe mimi ni wa cheo cha juu. Mimi sio wa chini tena. Mimi ni wa juu. Na kuanzia leo Ninasema asante kwa sababu umenitangazia ya kwamba mimi ninaendea kufikia cheo cha utimilifu wa Kristo.
Ya kwamba
Asante Yesu kwa tangazo hili ambalo umezitangaza kwangu jioni ya leo, na sasa ninafurahia, na sasa ninasherehekea kuwa na cheo cha utimilifu wa Kristo.
cha utimilifu
Asante Yesu kwa kuniona. Asante Yesu kwa kunifundisha.
kunifundisha.
Asante Yesu kwa kunipa kibali na mimi kuwa na cheo cha utimilifu wa Kristo. Asante Kristo uishie ndani yangu, maana sio mimi tena ninayeishi, bali Kristo ndani yangu. Kama kuna mtu hapa, sema amina.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Alafu ndani kumbe elimu yake ni ya bure na madanganyo. Kwa sababu gani? Akili zako bado hazijazoeshwa neno la nani? La Mungu. Lakini kuanzia leo, mwambie sidanganyiki.
Amina. Sidanganyiki.
Kama wewe hujafundishwa, sema mimi nimefundishwa.
Mimi nimefundishwa.
Amina kubwa.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Yani hatufanyi kwa ujanja ujanja. Hatufanyi kwa nini?
Kwa ujanja ujanja.
Kwa ujanja ujanja. Kwamba mtu ana elimu yake tu, kwa anakuja tu kiujanja ujanja. Alafu sasa kwa sababu mtu ni mtoto, anaona tu Mungu yuko hapa. Haleluya.
Amina.
Ngoja nikwambie. Paulo anasema Kristo akihubiriwa kwa kweli, ahubiriwe kwa unafiki, ahubiriwe kwa vyovyote vile, lakini anahubiriwa.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Hasa inatokana kwamba huyu Kristo anahubiriweje? Anahubiriwa kwa sababu maandiko yamesema kumbe kuna ujanja ujanja. Sasa kwa sababu we ni mtoto huwezi kuelewa, lakini najua kuanzia leo hakuna atakaye kudanganya tena.
Amina. Amina.
Haleluya.
Amina, amina.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Kwa sababu gani? Kwa sababu Mungu amesema na wewe kwa wazi.
Amina.
Kwa sababu Mungu amekupandisha cheo.
Cheo.
Haleluya.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Halafu mimi ninashangaa, eti mambo yote unawekewa wazi, alafu unaanza kuhangaika. Yaani ukitaka uwekewe katika hii dunia, ukitakiwa uwekewe mambo wazi kama hivi, labda Yesu ameshuka mwenyewe. Wewe katafute mhubiri yoyote atakaye kuachia wazi. Kamtafute. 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 Haleluya.
Amina.
Nasema kamtafute atakaye kuachia wazi. Yaani akufungue akili. Yeye hana akili. Wahubiri wengi wanataka watu maamuma wasiojua kitu ili wawapeleke wanavyotaka. Ndio maana Paulo anasema ukweli.
Amina.
Yaani injili za Paulo, nyaraka za Paulo ziko tofauti na Biblia nzima. Yaani nyaraka za Paulo ndio za mtu mwenye ufahamu, unaweza kumfungua mtu. Siku moja akaniambiaje, kama unataka kumjua Mungu, nenda ukasome nyaraka zangu. Wanasema umemwona wapi? Hapo ulipomuona mimi sinajua. Haleluya.
Amina.
Sasa mimi sinakwambia alivyoniambia.
Amina.
Akaniambia hivi, kama unataka kupata ufahamu wa kiroho na ufahamu wa kimungu, nenda ukasome nyaraka zangu. Akasema ndivyo utakapojua ufahamu wangu niliokuwa nao. Baada ya kuzimaliza, Yesu akaniambia na utaitwa Paulo.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni Paulo tu ndiye aliyeweka kila kitu wazi. Yaani ni Paulo peke yake ndiye aliyeweka wazi, kuonyesha kwamba yani yeye hakutazama huku wala hukule, alimleta Kristo kama alivyo.
Amina.
Hasa na wewe hapa nimekuletea Kristo kama alivyo.
Alivyo.
Na ndio maana kila kitu kinakuwa wazi.
Amina.
Watu wengi wanafikiri kufanikiwa ni kufanya vitu kwa ujanja ujanja. Kufanikiwa sio kufanya kwa ujanja ujanja. Kufanikiwa ni kufanya kitu cha kimungu kwa usahihi.
Amina.
Yaani mafanikio yoyote ni kufanya kazi ya Mungu kwa usahihi. Unafikiri, fikiria kuna Yesu wa Tongaloni, eti anaitwa Yesu wa nini? Tongaloni. Eti kuna Yesu wa nini? Alafu unaona mtu anaweza kujipachika tu anavyotaka yeye mwenyewe. Sasa unajua kilichomkuta Pasaka ya juzi, akaambiwa vijana wakajitoa, akasema sasa tukamsulubishe Yesu wa Tongaloni. Mbona alikimbia? Alikimbilia polisi. Yesu wa Tongaloni alikimbia. Kuna Yesu anayekimbia. Akamwambia wewe si Yesu, tunakutundika wewe, kusulubishe wewe ili uokoe na wengine. Mbona alikimbia? Ndio maana unafikiri anaweza kukosa watu? Hawezi kukosa watu. Kuna malaika, hata wanawake ni malaika. Haleluya. Kuna akina Benjamin humo ni malaika. Huyu ni malaika Benjamin. Angalieni msije mkachukuliwa na kila upepo wa nini?
Wa elimu.
Wa elimu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi ninakwambia ukweli, hakuna mtu atakaye kuachia wazi eti na wewe ufunguke. Hayupo. Wewe katafuta mhubiri yoyote ambaye atakuwekea wazi wewe ufunguke. Alafu wewe ukifunguka atakula wapi? Wewe tazama watu wote wahubiri wote wamefanikiwa, lakini wanaohubiriwa hawakufanikiwa. Wewe unafikiri kwa sababu gani? Wewe ushawahi kujiuliza hilo? Kwa nini wenyewe ndio wanakuwa na mambo makubwa makubwa tu, lakini wanaowahubiri hawabadiliki? Yaani kuonyesha kwamba neno lao haliwafaidii wanaohubiriwa, zinamfaidia yeye mwenyewe. Halafu unaletewa Yesu anayejulikana, unaanza kuhangaika. Haleluya. JBF unaletewa Yesu anayejulikana.
Amina.
Halafu Yesu anayesema na kila mtu, sio Yesu anayesema na mtu mmoja tu.
Amina. Amina.
Haleluya.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen. Tukizifuata njia za udanganyifu.
Tukizifuata njia za nini?
Za udanganyifu.
Za udanganyifu.
Lakini tuishike kweli katika upendo
Lakini tushike kweli katika upendo.
na kukua hata tufikie yeye katika yote.
Twende. Ili tufikie yeye katika nini? Katika yote.
Yote.
Tumfikie
Tumfikie yeye katika yote.
Tumfikie yeye katika yote.
Yote.
Anasema tumfikie yeye katika yote.
Yote.
Kumbe nchi na vyote viujazavyo ni mali ya nini? Ya Bwana. Tufikie katika vyote. Hivi vyote
Toka
kawapi?
hivi
Hivi vyote vyatoka wapi?
vya wapi?
Nasema ni huruma tu.
Sema tu, nasema huruma tu.
Nasema ni huruma tu. Yaani hivi vyote ni huruma tu.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Anasema hivi vyote vinatoka wapi? Akasema hapana, ni huruma tu.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo ujue kama hivi vyote vinatoka kwa huruma tu.
Amina.
Haya yote yanakujia kwa sababu ya huruma za Mungu.
Amina, amina. Yeye aliye kichwa,
Yeye aliye kichwa, yani Kristo.
Kristo.
Haleluya.
Amina.
Asema yeye aliye kichwa nani?
Kristo.
Kule akasema Kristo aumbike wapi?
Mioyoni mwetu.
Mioyoni mwetu. Ina maana tayari Kristo akishaumbika ndani na wewe umekuwa nini? Kichwa.
Kristo.
Haleluya.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Ngoja nikwambie, watu wengi wanaweza kushangaa kwamba kuwa kichwa. Yesu si ndio kichwa? Sasa hicho kichwa atakikata kule mbinguni alafu kije huku.
Anakufanya wewe ndiyo uwe kichwa.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Anakufanya uwe nini? Uwe kichwa ili upate kulisimamia kanisa lake. Ngoja nikwambie, Yesu ni jina linalotoka mbinguni. Ndio jina alilopewa. Haleluya. Ndio jina alilofanyaje? Alilopewa. Kristo ni jina la cheo. Yaani kile ni cheo. Ndio maana hata sisi tunaomba tufikie kwenye cheo cha utimilifu wa nani? Wa Kristo. Au Kristo ni mpakwa mafuta, maana yake ni masihi wa Bwana. Ina maana na sisi tunakuwa ni masihi wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Maana kuna vitu vingine usomi Biblia, na ndio maana vikisemwa ukifika nyumbani unasema yani pale aliposema hivi. Anasema hivyo. Basi nenda, Bwana Mungu wetu yuko hapa. Ndio utakaelewa sana. Eti ndio utaelewa sana. Unafikiri Bwana Mungu wetu yuko hapa, unafikiri inaweza kukubadilisha? Haiwezi kukubadilisha.
Amina.
Tukisema Mungu wetu yuko hapa, ina maana yuko hapa kweli.
Amina.
Hatusemi yuko hapa alafu na takataka zote zipo. Eti Mungu anakaa mahali kuna takataka. Yaani Mungu akae kwenye dampo. Unajua dampo? Hivi si kwamba hapo.
Amina.
Hivi unajua dampo?
Amina.
Haya mambo unawekewa wazi ili upate kujua kwamba kumetengenezwa Kiswahili ambacho hakionekani kwamba kuna ubaya. Yaani umetengenezwa mfumo ambao hauonekani kwamba kuna nini? Kuna baya. Kwa sababu unaonekana kwenye macho na kwenye masikio unafanyaje? Unasikika. Wewe jiulize haya mambo kwa mfano, ninyi hapo ni watu wazima. Haya mambo mngeyajua tokea mko vijana. Unafikiri ingekuwaje? Si ungekuwa mbali?
Ndio.
Yaani ungekuwa mbali kweli. Haleluya.
Amina.
Lakini saa nyingine mmetumika miaka yote hiyo, alafu bado mnatembea wa miguu. Asio kama nawasema, nafundisha. Eti Baba Mrisha. Umetumika miaka mingapi? Ngoja nianze na mzee wa kwetu. Umetumika miaka mingapi kwenye utumishi wako wa kichungaji? Miaka 10. Sasa hivi wewe unatembea kwa mguu. Mtoto wako alikuja hapa 2017. Sasa hivi anatembea amekaa. Sasa wewe na yeye mwenye Mungu ni nani? Wewe miaka yote hiyo bado unatembea kwa mguu. Haleluya. Yeye amekuja hapa 2017. Si ndio hiyo? 18. 18. Halafu sasa hivi anatembea amekaa. Hata akija kwako amekaa. Wewe bado kuchu kuchu kuchu. Halafu ulikuwa na heshima zote Vava Mlisha. Vava. Mgothi. Vava. Bwa ni elimu. Hivi vyote vyatoka wapi? Hivi vyote vyatoka wapi? Nasema ni huruma tu. Nasema ni huruma tu. Haleluya.
Amen.
Yaani kuonyesha kabisa kwamba hata huyo Mungu uliokuwa unamtumikia hana faida. Haleluya.
Amina.
Hana nini?
Hana faida.
Hana faida. Paulo akafika mahali paandiko kwa Mungu asiyejulikana. Akasema mimi ninawaletea Mungu anayefanyaje? Anayejulikana. Kwa hiyo tunawaletea Mungu anayejulikana. Ambaye anaweza kujibu.
Amina.
Ambaye anaweza kuyafanya.
Amina, amina.
Haleluya.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Kwa hiyo hicho kitu ni muhimu sana. Tunatakiwa tuyaelewe hayo. Na ukiyafahamu sana hayo, Mungu anakupa akili katika mambo yote.
Amina.
Yaani nilitoa mfano ili kile ninachokisema ukielewe.
Amina.
Kwa sababu hapa hapa tuna vielelezo.
Amina, amina.
Haleluya.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Na ndio maana na wenyewe wamekubali kuwa wanafunzi wa Yesu.
Amina.
Kuonyesha kwamba na wao watafanyaje? Watabadilishwa.
Amina.
Wewe fikiria hiyo miaka yote. Hiyo miaka yote. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mwambie mwenzako shika sana ulicho nacho.
Shika sana ulicho nacho.
Umefikia mstari wa ngapi?
Wa 16.
Wa 16.
Katika yeye mwili wote ukiungamanishwa na kushikamanishwa.
Katika yeye Katika yeye mwili wote ukiungamanishwa na kushikamanishwa
kwa msaada wa kila kiungo.
Kwa msaada wa kila kiungo. Mwili wote sasa unashikamanishwa na kuunganishwa. Umeisoma hiyo?
Amina.
Yaani huu mwili huu unaunganishwa na Kristo na kuungamanishwa.
Amina.
Kwani kilichofanya watu wasielewe ni nini? Kwa sababu si wameunganishwa na kuungamanishwa. Ndio maana sasa ukisikia kitu kigeni kinakuwa kwako ni shida. Yaani katika yeye umeshaunganishwa. Yaani sasa unajua kuunganishwa, lakini yaani sawa na watu waliofunga ndoa wameunganishwa na kuungamanishwa. Sio wawili tena bali ni nini? Ni mmoja. Ina maana na sisi tunaunganishwa na kuungamanishwa na Kristo.
Amina.
Ndio maana na sisi tunakuwa na sifa ile ile. Haleluya.
Amina.
Ndio maana sisi tunakuwa na nini? Na sifa ile ile. Yaani sifa ile ile ya Kristo.
Amina.
Kwa sababu tumeungamanishwa.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Na kushikamanishwa.
Amina.
Amina. Kama vile anasema jitieni nira yangu.
Amina.
Jitieni nini? Nira yangu. Mjifunze kwangu. Ina maana kumbe tunapoamua kujifunza kwake anatuunganisha na kutuunga
shikamanisha
na kutushikama
nisha.
Ushekai. Wewe njoo useme haraka haraka hapo uone. Na kufanyaje?
Kutushikamanisha.
Wewe kwa sababu punzi ipo. Yaani hapa mimi punzi imekata. Kwa sababu ya kusheka shikishi. Haleluya.
Amina.
Anatafanyaje? Anzia mwanzo anatuunganisha.
Akituungamanisha na kutushikamanisha kwa msaada wa kila kiungo.
Akituungamanisha na kutushikamanisha kwa msaada wa kila kiungo.
Kiungo.
Kwa msaada wa kila kiungo.
Kiungo.
Hivi vyote vyatoka wapi?
Kwa kadri ya utendaji wa kila sehemu moja moja.
Kwa kadri ya utendaji wa sehemu moja moja.
Moja moja. Kuukuza mwili
Kukuza mwili
upate kujijenga wenyewe katika upendo.
na kukuza mwili upate kujijenga wenyewe katika upendo. Upendo wa basi Mungu wetu ndio jua letu, hutung'azia moyoni, hufuta uchungu. Giza uko mana mchana hutokea sasa. Furaha tupu na shangwe huwa moyoni. Upendo huu una nguvu tangu mwanzo na daima, atupenda mimi nawe tuwe karibu na yeye. Alafu unafunga nasi tudumu pendoni, Yesu Bwana wetu, yeye jua la baraka mioyoni mwetu.
Atu ita, acheni mabaya, tumjue anavyopenda kutupa uzima. Upendo huu una nguvu tangu mwanzo na daima. Atupenda mimi nawe tuwe karibu na Shangilie Yesu, piga makofi na vigelegele. Ndio.
Ni kwa namna gani, ni kwa jinsi gani yanaweza kutumia yale?
Ayaya. Ndio.
Haleluya!
Amen.
Yule akida alikosa imani. Ili hayo uliyosikia yapate kudhihirika, lazima imani iende kudhihirisha haya ambayo umeyasikia.
Ndio. Ndio.
Ili apate kudhihirika, lazima imani ifanyeje?
Ndio.
Haleluya! Jina la Bwana na libarikiwe.
Amina.
Maana Biblia inasema kwamba imani pasipo matendo imefanyaje?
Ndio. Imekufa.
Sikiliza nikwambie,
Ndio.
wakati huu ni wakati wa kudhihirisha nini? Wa kudhihirisha matendo. Ni wakati wa kwenda kimatendo nini? Zaidi.
Ndio.
Ukisoma Marko mlango wa 2, Biblia inasema kwamba Yesu alikuwepo mahali akifundisha watu neno lake.
Ndio. Inasemaje? Ndio. Ndio.
Lakini wakaja watu wanne ambao wamembeba mgonjwa wao, wakitarajia kumfikisha mgonjwa Yesu wa nini?
Ndio.
Mahali Yesu alipo.
Ndio.
Biblia inasema kwamba walipofika pale wakakuta watu wafanyaje?
Ndio. Ndio.
Wamejaa ndani hata wapi?
Ndio.
Hata mlangoni.
Ndio.
Biblia inasema kwamba wale watu wakamweka mgonjwa chini.
Ndio. Ndio.
Wakapanda darini.
Ndio.
Wakaanza kulivunja dari.
Ndio.
Haleluya.
Ndio.
Wakamchukua mgonjwa wao.
Ndio.
Walivyomchukua wakamshusha pale pale mahali Yesu alipo.
Ndio. Ndio.
Haleluya.
Ndio.
Biblia inasema kwamba Yesu alipoona imani, ayaya.
Ndio.
Haleluya. Jina la Bwana na libarikiwe.
Amina.
Yesu alipoona imani, Yesu hataki aone kitu kingine, bali Yesu anataka aone imani.
Ndio. Ndio. Ndio.
Nikakwambia kwamba ili maneno haya tuliyojifunza yapate kudhihirika, yapate kutenda kazi, lazima imani ifanye kazi.
Ndio. Ndio.
Imani isipofanya kazi kwako yatakuwa ni bure, lakini ili isiwe ni bure, lazima imani ifanye kazi. Haleluya, haleluya. Jina la Bwana na libarikiwe. Haleluya, haleluya. Yule akida akaambiwa na Elisha, utaona kwa macho yako, lakini utafanyaje? Hutakula. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikwambie kwamba usiishie kuona tu, bali yale yaliyosikizishwa masikioni petu yapate kuonekana, yapate kudhihirika. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na kweli lile neno likatimia. Likafanyaje? Likatimia. Ni maneno mengi tuliyoyasikia, lakini yale yote tuliyoyasikia yametuweka kwenye mizani. Yanatuweka katika nini? Katika mizani. Na mizani hiyo sio hapa, ni kule unakoishi, ni kule unakofanyia kazi, ni kule unakoshinda. Kule ndiko yanapopimwa. Uaminifu wako upimwi kanisani. Uaminifu wako unapimwa kule unakoshinda. Uaminifu wako unapimwa kule unakoishi. Haleluya. Kwa sababu tukiwa hapa unaweza kujifanya ni nini? Ni kondoo. Haleluya. Lakini kumbe ndani ni mbwa nini? Ni mbwa mwitu. Haleluya. Wokovu wako, wokovu wangu sio hapa, ni kule nje. Bwana Yesu asifiwe. Uaminifu wako upimwi kanisani. Uaminifu wako, uaminifu wangu unapimwa kule nje. Haleluya. Yusufu alikuwa mwaminifu hata akiwa nje ya malango ya kwao. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa nini? Alikuwa mwaminifu kwa sababu yule mke wa mfalme alipotaka kumbaka, haleluya, angekubaliana naye, lakini alilinda heshima, alilinda kile kilicho ndani yake, Kile kilicho ndani yako, ule ufunguo uliopokea, unahitaji uaminifu, unahitaji kuutunza ili sasa Mungu akapate kwenda kudhihirisha haya ambayo tumeyasikia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya, haleluya. Mwambie mwenzako ndivyo itakavyokuwa. Ndivyo itakavyofanyaje? Ndivyo itakavyokuwa. Haleluya.
Linda heshima yako. Linda heshima yako. Unapolinda heshima yako, na Mungu ana kufanya mtu wa thamani kubwa kweli. Bwana Yesu asifiwe. Unafahamu, ngoja nikwambie. Yule mwanamke alipokuwa anaumwa miaka 12, alipelekwa kwa madaktari, lakini mali zake Biblia inasema zimeisha, zikaisha zote. Lakini siku moja akaazimia kwa aliposikia ya kwamba Yesu yuko mahali fulani, akaazimia moyoni mwake, akachukua hatua. Alipochukua hatua, wala hajaomba. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema kwamba hajaomba, maana alikuwa ametengwa. Alipofika pale kwa Yesu akaingia, alipoingia akamwona Yesu, akashika pindo lake. Aliposhika pindo lake, hakika damu ikakauka, akapokea uponyaji. Yesu akasema, nimeona nguvu zimefanya nini? Zimenitoka. Wakina Petro wakasema, Bwana, we hujui kwamba umesongwa na watu. Kwa nini wakasema vile? Hawakujua ambacho Yesu anachokisema. Bwana Yesu asifiwe. Napenda nikuambie, mtume anaposema anajua kile anachokisema, kwa sababu anaona kule mbele. Yule Yesu akazidi kusema, nguvu zimenitoka. Yule mwanamke akapata hofu, akajitokeza kwa nani? Kwa Yesu. Akajieleza mambo yote kwamba mimi nimepata tabu miaka 12, damu nilikuwa natirika damu tu. Akaambiwa, alikuwa anaitwa mama, akaambiwa, binti, usitende dhambi tena. Bwana Yesu asifiwe. Hili neno unalolisikia, hutakiwi utende dhambi hata siku hii moja. Unapoenda nalo sawa sawa, ndipo utaona matokeo, ndipo haya yote uliyotabiriwa utayaona. Bwana Yesu asifiwe. Na kuambia kama we hujaelewa, shika pindo la JBF, maana unapolishika ndipo utaona uzima, ndipo utaona matokeo, ndipo utaona ukiongea na ngoja nikuambie kidogo, ngoja nikuambie. Mtume alipokuja kule kwetu, mimi nilikuwa simjui na yeye alikuwa anijui. Lakini nikuambie tu kidogo. Siku moja tulikuwa kwenye maombi na kina Yeremia. Sasa akaletwa macho ya damu na nyama, nikamuona hivi. Maana nishatangaziwa nitakupeleka Dar es Salaam na Mungu. Hasa nilipomuona nikamuona ni mdogo. Unaona? Nataka nikwambie kitu hapo. Nikamuona ni mdogo. Ndani yangu kasema, sasa huyu mdogo atawezaje kumfundisha mimi? Yesu akatokea akaniambia, siangalii kama wanadamu wanavyoangalia. Akaniambia siangalii kama wanadamu wanavyo nini? Angalia. Hasa nikwambie kitu ambacho kiliingia mpaka leo. Alipokuja, sasa mengine sitazidi kusema. Alipokuja nikamkaribisha kanisani, akaongea, nikaona mbona huyu ana neno safi. Basi tukaenda nyumbani, akalala na mimi nikalala. Asubuhi tunapiga mswaki. Sasa sijui yeye anakumbuka. Tunapiga mswaki. Akaniambia, mzee, unataka nikwambie mambo yako uliyoambiwa na Mungu? Kamwambia niambie.
Akasema yote. Nikasema huyu hapana. Aliposema akaniambia, niambia kwangu. Nilipomwangalia hivi namuona ni mkubwa kweli. Nikamwambia wewe sitakuweza. Muulize. Nikamwambia sitakuweza. Kwa nini? Ana kitu kikubwa kweli. Ya. Sijui unanielewa. Sijui unanielewa. Ana kitu kinini Mungu alichokiachilia ndani mwake. Kwa hiyo ni kwamba umefika mahali safi. Alafu kitu kingine alichoniambia hasa, akaniambiaje? Ni siku ya kesho, ni siku ya mwisho anaondoka. Anataka kurudi Dar es Salaam. Ananiambia mimi nimetembea na Yesu kuanzia mahali, maana kule nyumbani kwao napafahamu. Ananiambia mahali fulani, nikafika mahali fulani, tunatembea na yeye, tunaongea, tunaongea, tunaongea. Mimi ndani mwangu nikasema hapa kwetu ushirika wetu umekuja watumishi hawa na hawa, lakini hakuna mtumishi aliyeniambia ametembea na Yesu ana kwa ana. Bwana Yesu asifiwe. Kumbuka ya kwamba neno hili linatakiwa uwe na imani. Mungu anaangalia imani, anaangalia matendo, anaangalia mwenendo wako, kama mwenendo wako ni safi. Bwana Yesu asifiwe. Maana hatujakuja kwa hasara hasara hapa. Unanielewa? Mtume alipokuwa anaongea nikasikia kongamano hili likiisha, yule mtu, kuna watu hapa, yule mtu wa ndani anaenda kukamilika. Bwana Yesu asifiwe. Nikaambiwa yule mtu wa ndani anafanya nini? Anaenda kukamilika. Kongamano hili si linaisha Jumapili. Bwana Yesu asifiwe. Jipange. Jipange sawa sawa. Bwana Yesu asifiwe. Jipange nini? Sawa sawa. Maana unaenda kupokea kitu kamili. Mimi nikaambiwa jambo fulani. Nikaambiwa ukishika tu kama yule mwanamke alivyoenda kushika lile pindo la nani? La Yesu. Na kuambia JBF, ukishika pindo la Yesu unaweza kupokea nini? Uponyaji. Sio mpaka uombewe, sio wewe mwenyewe unatosha. Bwana Yesu asifiwe. Wewe mwenyewe unafanya. Unafahamu Petro na Yohana walipofika kwa yule kiwete. Unafahamu yule kiwete alitazamia kupewa nini? Pesa. Maana amezoea nini? Amezoea nini? Kupewa pesa. Hasa Petro yeye anajua anachokifanya. Anajua atakachokifanya au atakachokifanya. Bwana Yesu asifiwe. Anajua kwamba neno lake atatamka na kiwete atafanya nini? Lakini kiwete yeye alikuwa anaangalia pesa. Bwana Yesu asifiwe. Anaangalia nini? Sasa hili neno unapolisikia unatakiwa uwe na nini? Na imani. Unanielewa? Uwe na nini? Na imani. Petro akamwambiaje kiwete? Hatuna fedha wala dhahabu. Bwana Yesu asifiwe. Unafahamu hili neno ni nini? Ni utajiri mkubwa kweli. Ni mtaji mkubwa kweli. Bwana Yesu asifiwe. Unafahamu ukiwa na neno la Yesu au likikaa kwa wingi ndani mwako, wewe ni tajiri. Hakuna tajiri kama wewe. Ni nani na kwa matajiri hapa kwenu kuna matajiri. Matajiri, kaulize tajiri. Mwingine ana kisukari, ana pressure. Si ndio? Ana kisukari na nini? Ana pressure. Hasa wewe ukiwa na hili neno hutakuwa na pressure wala kisukari. Niambie Petro walipoachiliwa kijiti na Bwana Yesu. Umesikia Petro amelazwa? Ni wapi amelazwa? Kwenye Biblia niambieni ni wapi? Na mimi nikasoma. Petro waliendelea kuwa wazima, maana Bwana Yesu asifiwe, wana neno ndani mwao, tena ni matajiri. Bwana Yesu asifiwe. Unafahamu JBF ni matajiri. JBF ni nini? Ni matajiri, kwanza katika roho, pia katika mwili.
Unaenda kupokea kitu kikubwa.
Amina. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Tunamshukuru Mungu. Tutaka tuchemshe bongo kidogo. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Mungu awabariki.